Ilifika Yerusalemu. Hivyo jumuiya ya waamini ya Yerusalemu ikamtuma Barnaba, mtu mwema amejaa Roho Mtakatifu na imani, Matendo 11:24 in bracket, kwenda Antiokia. Akiwa huko Antiokia kuhubiri. Antiokia unakuwa mji maarufu na kitovu cha safari za umisionari wa Sauli in bracket Paulo hapo baadaye, na ni Antiokia ambako wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza, na hivyo hata hivi leo tunapaswa kuendelea kuitwa Wakristo kwa vile hatuna budi kubeba sura ya tabia za Kristo, na mara tunapoacha kumwiga Kristo kwa sura na tabia zake, tunakuwa Wakristo wa majina na sio wa matendo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mapendo daima.
Daima. Mapendo.
Hiyo ni tafakari fupi ya Injili ya leo pamoja na somo kama tulivyosikia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mapendo sana.
Daima sana.
Daima sana.
Mapendo sana.
Mimi nitaongezea, lakini nitakaribisha kwa yule ambaye atakuwa tayari kuchangia kwenye Injili ya leo. Kwambia huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi, naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Suleiman. Basi Wayahudi wakamzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mapendo sana.
Daima sana.
Daima sana.
Mapendo sana.
Na nadhani tumesikia kwamba Yesu Kristo akiwa kule Yerusalemu na kulikuwa na sikukuu, lakini Wayahudi walimzunguka wakimwambia kwamba utatuzungusha ewe mtu mpaka lini? Kama wewe ndiyo Kristo basi tuambie. Lakini Yesu aliwaambia akamwambia, niliwaambia lakini hamnisadiki. Basi hata kwa yale matendo ninayotenda myasadiki hata hayo, kwa habari ya kufufua wafu, kwa habari ya kuwaponya wagonjwa, kwa habari ya kuwafungua, kwa habari ya kuwatakasa walioumwa ukoma. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yamkini kwamba Yesu Kristo hawakumwamini, lakini yeye akamwambia kwamba basi kama hamniamini mimi, basi hata kwa haya matendo ninayoyafanya, basi hata kwa hii miujiza ninayofanya, niaminini kupitia hayo. Mapendo sana.
Daima sana.
Daima sana.
Mapendo.
Yamkini ndio maana kwenye kichwa cha tafakari kinasema maneno na nini na matendo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watumishi wengi wamekuwa ni wainjili wazuri kwenye madhabahu, wamekuwa ni wahubiri wazuri mitaani, lakini wanachokihubiri na wanachokitenda ni kitu tofauti. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yaani mimi ninachokihubiri, je, ndicho ninachokiishi? Ndio maana kwa namna moja au nyingine katika kuhubiri huku tunajifunga sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yaani hakuna mtu anayejifunga kama mtumishi wa Mungu. Kwa sababu vitu vingi utakuta tunavihubiri, vitu vingi utakuta tunavisema, lakini tukirudi kule mtaani, kwa sababu wewe ndio wa kwanza kuniulizia kwamba jana alikuwa anasema 1 2 3, lakini kule anachokifanya sasa huyu anafanya nini? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Lakini Yesu Kristo hakuwa hivyo. Licha ya kwamba wale Wayahudi hawakumwamini, akasema basi kama hamniamini mimi, basi hata kwa haya matendo ninayoyafanya niamini. Mapendo sana.
Daima sana.
Kumbe Ukristo au utumishi sio kuhubiri tu Injili, sio kutangaza tu ukuu wa Mungu, bali mimi ninayoyahubiri niyaishi hayo. Mapendo daima.
Amina. Mapendo.
Ili hata kama watu hawakuelewi mtaani, ili hata kama watu wakikuona kama huyu mtu ni wa kawaida, basi waamini hata zile kazi unazofanya, basi waamini hata yale matendo unayoyaishi. Wakikutafuta kwenye uzinzi wasikukose, wakikutafuta kwenye wizi wasikukose. Mapendo sana.
Amina.
Wakikutafuta wema ukute wewe uko pale, wakikutafuta Wewe uko kule, basi wataamini hayo kwamba kwa kweli fulani hata kama anafanya hivi ni kweli. Hata kama wapo watu ambao hawawezi wakubali, kwa sababu hata enzi za Bwana wetu Yesu Kristo sio wote ambao walimkubali. Kuna sehemu alipita walimkataa, walimfukuza kabisa, lakini kuna sehemu alipita alikubaliwa. Tunaona hata wakina Stefano akisoma kitabu cha Matendo, hicho kitabu cha Matendo ya Mitume ambao ni somo la kwanza, alikufa kwa sababu ya dini. Tunaona wakina Paulo kuna sehemu walikuwa wanafukuzwa. Mapendo sana Kumbe Kristo wetu, uinjilishaji wetu uenee na matendo.
Daima sana.
Mungu awabariki sana.